Bwana Yesu asifiwe, mpendwa katika Kristo, na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, aupaye uhai ulimwengu wote. Kwa majina naitwa Towashi Musa. Namshukuru Mungu sana kwa neema zake na baraka zake alizonipa tena siku ya leo ili niweze kusema na watakatifu wa Bwana. Namshukuru Mungu pia kwa ajili yako mpendwa, popote pale ulipo, kwa afya na uzima Bwana aliyokujalia. Kama kuna magumu napitia, kuna matatizo, magonjwa, jipe moyo. Mungu hajawahi kushindwa. Weka imani na Mungu atatenda. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana amenipa kibali leo niweze kuwatia moyo kwa somo moja ambalo Bwana amenipa, somo linalosema usichoke kuomba, omba tena na tena, na Bwana atajibu haja ya moyo wako. Bwana asifiwe sana. Somo letu linatoka katika kitabu cha Luka sura ya 11 kuanzia mstari wa 5. Bwana asifiwe. Luka 11 kuanzia mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, akawaambia, ni nani kwenu aliye rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu. Bwana asifiwe sana. Kabla ya kuendelea, nilikuwa nataka kuarifu kuwa hili andiko hapa au hili fumbo au huu mfano ambao ulitolewa na Yesu Kristo ulikuwa unahusu wana wa Mungu na Mungu mwenyewe. Ni baina ya sisi watakatifu tunaposogea kuomba mbele za Mwenyezi Mungu, ni yapi Bwana anayoyatenda na kipi kinachotendeka katika maombi yetu. Bwana asifiwe sana. Ukumbuke neno la Mungu linasema sisi tumefanyika kuwa rafiki wa Mungu. Bwana asifiwe. Ndipo naendelea. Mstari wa 6 nasema, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu, anatoka safarini, nami sina kitu cha kwenda mbele yake, cha kuweka mbele yake. Mstari wa 7 unasema, na yule wa ndani amjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Pengine katika kuomba kwako unachukua muda mrefu sana kuomba jambo moja, Mungu hakupi majibu. Mungu hakupi majibu katika yale unayoyaomba. Na hii andiko limekuja ili kutupa nguvu na kutujenga kuwa tunaweza tukaomba tusijibiwe kwa muda ambao tunatarajia sisi kujibiwa. Na hapo kuna sababu kwa nini waga maombi yanachelewa kujibiwa na Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Katika maombi mengi ambayo watakatifu wa Mungu wanaomba, asilimia kubwa waga hatuna kibali cha kupata hayo majibu. Waga hatuna kibali cha moja kwa moja cha kupata hayo majibu. Ndiyo maana inatuchukuaga muda mrefu sana kuomba ili kupata hayo majibu. Lakini pamoja na hivyo, Mungu ni Mungu mwenye neema na mwenye rehema. Waga anahitaji kuangalia namna tunavyojituma kuhitaji hayo majibu, kwa namna ya kutazama na sisi mapungufu yetu ambayo tunamtenda Bwana, na kuwa na imani kuwa tutapata kwa neema na rehema zake Bwana mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hapa rafiki wa ndani anamjibu kuwa usinitabishe, usinitabishe, nimeshafunga mlango, nimeshapanda kitandani na nimelala na watoto wangu, kwa hiyo siwezi kuamka kukupa. Bwana asifiwe. Kuna muda unaweza ukawa hauna kibali cha kupewa jambo unaloliomba kwa sababu Ulishafanya makosa kabla, ukachafua namna na njia ya wewe kupata hicho kitu unachokihitaji kupata. Lakini kwa vile umetambua kuwa yupo anayeweza kukusaidia hilo jambo, yupo anayeweza kulimaliza hilo jambo, ukamwendea ambaye ni rafiki, ni baba yetu, ukamwendea kwa ajili ya kumuomba, ni wazi tunatarajia kuwa tutapata, kwa sababu ni rafiki yetu na ndiye kimbilio pekee. Ndipo tunaweza kupata kibali cha kupata kila ambacho tunakihitaji, lakini inahitaji uvumilivu. Maana unaweza kuta kwenye jambo ambalo unaomba, pengine unahitaji kitu kwenye maisha yako, hauna pesa, hauna ndoa na umri unaenda, unaona kama imani inatindika, unaona kama kuna jambo haliko sawa kwenye mapito yako, lakini kuna jambo ambalo ulishagafanya ambalo likakukosesha kibali cha moja kwa moja kujibiwa na Mungu kuhusu hilo jambo. Hivyo inakupasa uombe bila kukoma na kwa imani kuwa Mungu ni mwenye rehema na Mungu ni mwenye neema, basi atanitendea kadri na mapenzi yake na kwa muda wake anaohitaji mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 8 inasema, nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumwomba ataondoka kumpa kadiri ya haja yake. Bwana asifiwe sana. Ijapokuwa Mungu anaonekana kuwa amenyamaza kwenye hitaji lako unaloliomba, umeomba mara kwa mara, umeomba kwa muda, umemsihi kwa muda, lakini unaona kama amenyamaza. Usichoke kule kuomba kwako, kurudi mara kwa mara kuomba kwako, kujinyenyekeza kwako mbele zake, hakika Mungu ataondoka na kukupa haja ya moyo wako. Ipo siku Mungu atajibu maombi yako, lakini inahitaji subira, uvumilivu na kujitoa na kuomba bila kukoma, ili Bwana aweze kujibu maombi yako. Bwana asifiwe sana. Ndiyo maana mstari wa 8 nasema, nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumwomba ataondoka kumpa kadiri ya haja yake. Usiache kuomba, usikate tamaa kwenye jambo ambalo Mungu namuomba akutendee kwenye maisha yako. Maana najua katika jambo hilo kuna kibali ambacho ulishaga kosa ikapunguza ule uharaka wa kujibiwa maombi yako. Kuna matengenezo, kuna gharama ambayo unalipia. Kwa hiyo omba bila kukoma, maana ipo siku usiodhani Bwana atainuka na kujibu haja ya moyo wako. Bwana asifiwe sana. Nasoma mstari wa 9. Inasema, nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mungu anatusihi tuombe kwa maana atatupa, tubishe kwa maana atatufungulia, tutafute kwa maana atatupa. Bwana asifiwe sana. Omba, omba bila kukoma. Kama kuna jambo unategemea kwa Bwana, weka imani, msihi Bwana kadri unapopata nafasi ya kumsihi ili aweze kukutendea hilo jambo, si kwa mapenzi yako, mbali kwa mapenzi yake. Maana kuna wengine wanaanza kuomba alafu anaweka deadline, muda wa kupata kila ambacho anakiomba, na huo muda ukiisha, anaamini Bwana hajasikia maombi yake. Bwana hatendi kwa sababu sisi tunataka, ila Mungu anatenda kwa sababu yeye anataka kutenda. Kwa hiyo omba bila kukoma kwenye jambo ambalo unalihitaji kwa Bwana. Haijalishi ni gumu kiasi gani, maana alisema kwake yote yanawezekana. Bwana asifiwe. Yaweza kuwa unasikia sauti hii, upo kitandani, unaumwa muda mrefu sana, unaanza kukosa matumaini, umeomba, unaona kama Mungu hajibu maombi yako, kama Mungu hakusikii. Lakini nakwambia kitu kimoja, Mungu anasikia maombi yako. Mungu anahitaji uombe tena na tena, ili atakapoinuka, ili imani yako idhihirike kwake, ili atakapoinuka atajibu haja za moyo wako. Kwa hiyo usichoke kumlilia Mungu, weka imani, omba bila kukoma. Maana neno la Mungu linasema, nami nawaambia ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtaona, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Bwana asifiwe sana. Usichoke, usikate tamaa. Watakatifu wa Mungu au wana wa Mungu hawakati tamaa katika jambo lolote ambalo wanaliendea. Ndiyo maana imani yetu ni bayana na ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Lakini imani yetu, hatui na imani kwa sababu ya kuona, tunaona jambo mbele yetu, bali tunalipokea kwa imani na kuliishi kwa imani. Kwa hiyo hayo maombi yako yatoe kwa imani, na kwa imani hiyo hiyo basi uamini Mungu atatenda siku na siku ambayo yeye ataamua kutenda jambo. Maana yeye ndiye anayepanda na yeye ndiye anayevuna. Yeye ndiye anayewezesha na yeye ndiye anayeweza kushusha. Msihi Mungu katika jambo unalolihitaji pasipo kukata tamaa, pasipo kulegea, pasipo kuchoka. Bwana asifiwe sana. Nasoma mstari wa 10, neno la Mungu linasema, kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa. Kila aombaye hupokea. Katika kila jambo unaloliomba, amini kuwa utapokea. Haijalishi litachukua muda gani, wewe amini litatokea, maana Mungu hajawahi kuongea uongo. Usichoke, usikate tamaa, usiweke mashaka ndani yako, bali weka imani na nia ya kweli kwamba Mungu asiyeshindwa amesikia sauti yangu na ipo siku atajibu maombi yangu. Haijalishi unapitia wakati mgumu kiasi gani, lakini Mungu yuko upande wako na Mungu atakupigania. Alimradi unamtafuta kwa bidii, unaomba kwa bidii, unatafuta kwa bidii, hakika utaona na utafunguliwa kadri na Bwana anavyohitaji kutenda ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Basi twende sura ya 18 hapo katika kitabu cha Luka. Sura ya 18 kitabu cha Luka. Luka 18. Tunaanzia mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hiki ni kisa cha bwana mmoja na mjane, mjane ambaye alikuwa anamfuata kila mara ampe haki yake, amtendee lile ambalo anahitaji atendewe. Huyu mama mjane hakuchoka kumfuata huyu bwana ili aweze kumtendea hilo, lakini kwa kule kurudi tena na tena akihitaji atendewe hilo jambo, hakuchoka kufuata kuhitaji atendewe jambo analohitaji kutendewa. Basi huyu ndugu aliyekuwa anafuatwa aliamua kutenda kwa ile bidii ya yule mjane kurudi tena na tena tena na tena kwa ajili ya kuhitaji kila ambacho anakihitaji. Kwa hiyo usichoke kwenda kwa Mungu kumuomba chochote unachokihitaji. Rudi tena na tena. Yaweza kuwa nasema hauna kibali cha kupata kile ambacho unakitegemea kukipata, lakini kwa kule kuomba bila kukoma, kuomba, kutafuta kile ambacho unakihitaji kwa bidii, hakika Mungu atakutendea. Ipo siku ataona hilo jambo ambalo unalihitaji kwenye maisha yako na atakutendea haja ya moyo wako. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 6 akasema, Bwana akasema, sikilizeni asemayo yule kazi mdhalimu. Bwana asifiwe. Sasa hapa mjane alikuwa anamfuata huyu kazi mdhalimu kwa haki yake ambayo anaihitaji. Akarudi tena na tena. Lakini huyu mdhalimu kwa kule kusumbuliwa na huyu mjane kurudi tena na tena, alibidi ampe haki yake. Sasa kama huyu mdhalimu ameweza kutoa haki kwa kule kusumbuliwa mtu kurudi tena na tena, na si mtu wa haki, vipi kwa Mungu ambaye yeye ni mwenye haki? Unavyorudi unaomba mbele zake tena na tena, hataweza kujibu unachokihitaji? Kwa nini kukata tamaa ndani ya moyo wako juu ya magonjwa, juu ya ndoa, juu ya masumbufu na matatizo katika imani? Mtegemee Mungu, rudi tena na tena ukaombe, maana Mungu ni zaidi ya huyu mdhalimu, anaweza kutenda na kukutendea jambo ambalo hukutarajia kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Ninasoma mstari wa 7, inasema, Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwako. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu linauliza, je, Mungu hataweza kukutendea haki wewe ambaye ni mwenye haki, ambaye umepiga goti, umelia, umetubu na umenyenyekea mbele zake, hataweza kukutendea, ambaye wewe unamfata mchana na usiku kumwambia juu ya haja zako? Hakika Mungu ni mvumilivu kwako, amini atatenda kadiri na mapenzi yake mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usichoke katika kila jambo unalomwendea Mungu ili aweze kukupa majibu. Mungu unaweza ukaona anachelewa katika kujibu maombi yako, kujibu haja za moyo wako, lakini Mungu waga hawahi wala hachelewi kwenye kutenda kazi yake. Amini atatenda na kweli atatenda, maana neno la Mungu halijawahi kwenda bure. Mungu hajawahi kuongea uongo. Bwana asifiwe sana. Ninasoma mstari wa 8 katika kitabu cha Luka sura ya 18. Neno la Mungu linasema, nawaambia atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Bwana asifiwe. Imani imekuwa ndogo sana, sio ndogo sana, imani imeisha. Maana hata kuomba kwa watakatifu hawaombi kwa imani na kuamini kuwa Bwana ametenda juu ya maisha yao. Mtu unamwekea mkono kumwombea na ni mtu wa imani, lakini haamini kuwa amepona, haamini kuwa Mungu ametenda. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu ni mwenye huruma, anasema atatenda, atatenda, atakupatia kile unachokihitaji upesi. Bwana asifiwe sana. Shika imani, mwamini Mungu anaweza yote. Neno la Mungu halijawahi kwenda bure. Iwe unaweka imani kwa ajili ya kuombewa, unaweka imani juu ya jambo lolote, kufunguliwa na vifungo, vifungo vya familia, vifungo vya aina mbalimbali. Weka imani na Mungu atatenda juu ya maisha yako. Lakini imani yako ikiwa haba, ukiomba ukikata tamaa, ukiwa na mashaka na kila unachokihitaji mbele za Mungu, hakika hautapata chochote. Na unaweza ukazani kuwa Mungu hayupo, maana anaweza kunyamaza na usimsikie kabisa kwenye maisha yako, kwa sababu una mashaka na uweza wake, una mashaka na nguvu zake. Kwa hiyo ninakusihi mpendwa, popote pale unaposikia sauti hii, Mungu hajawahi kushindwa. Katika kila jambo unaloliomba mbele za Mungu, weka imani. Mungu ndiye anajua. Ibrahimu alisubiri mtoto kwa miaka mingi mpaka uzeeni, Lakini Ibrahimu alipata mtoto. Mungu hajawahi kufeli. Bwana asifiwe sana. Weka imani. Ni mapenzi ya Mungu. Kama hautapata, kama huo ugonjwa au hayo matatizo ni yako, Mungu anataka umtukuze kupitia hayo, basi weka imani na mapenzi ya Bwana atatimia juu ya maisha yako. Bwana asifiwe sana na Mungu awabariki sana.